Nimechoka. Kila siku unaniahidi ahadi zisizotimilika. Mume wangu, hivi wewe ni mwanaume wa aina gani?
Lakini mke wangu, hii hali itakwisha, napambania kuweka sawa.
Mimi nitarudi kwetu. Siwezi kuishi maisha ya namna hii.
Hapana, usiseme hivyo mke wangu. Mimi nakupenda. Nakupenda, usifikie huko mke wangu.
Aya, hela ya kula. Buku. Sasa mimi inatosha nini?
Pokea si.
Nitafanyia nini mimi?
Fanya basi maarifa. Za nani? Za asubuhi.
Salama.
Halo baba.
Mimi sio baba yako, nataka hela yangu ya kodi.
Ndiyo nafahamu kodi imeisha mzee wangu.
Ufahamu kwako sio tatizo. Nataka kodi yangu, la sivyo unahama.
Lakini baba. Ah, bosi. Za kazi lakini bosi.
Nzuri mwanangu. Wewe
Nimekuja.
yaani unakuja saa hizi wakati nilikwambia uje saa 12. Mwanangu wewe toka, wewe sepa tu mwanangu. Sio nikakupiga hapa mwanangu na hichi kinani hapa mwanangu wewe. Mbona unazingua sana wewe? Wewe vipi wewe? Mbona tunachukuliana mwanangu kinyonge sana mwanangu.
Lakini bosi, hebu ni
Toka wewe nenda zako bwana. Wewe vipi wewe? Kazi unafikiri za tembea.
mke wangu. Vipi unashindaje?
Salama.
Fanya mchakato wa chakula isena njaa hapa.
Hivi wewe kwa akili yako buku inatosha nini? Hmm? Nimechoka kukuvumilia. Nimechoka. Nahitaji matunzo.
Mke wangu, kwamba unamaanisha chakula hamna?
Na hali hii ikiendelea, nitarudi kwetu.
Mke wangu. Halo. Ndio mkuu. Nilikuwa nasema nipo tayari kufanya kazi.
Na kutumia location, kuna mzigo wangu na thamani ya shilingi milioni 5, inabidi ukauchukue sehemu. Na kutumia kodi hizo ni utambulisho wako pindi utakapofika sehemu husika. Hakikisha unataja hizo namba kama utambulisho na sio jina lako. Sijui umenielewa?
Sawa sawa. Sawa, nimekuelewa ndio.
Usizingue.
Sawa.
Kodi.
270. Bosi.
We mbwa, yaani siku ya kwanza tu ushaibiwa mzigo. Wewe huwezi kufanya kazi zangu.
Hapana bosi, ni bahati.
Kelele! Halo, hebu niletee mzigo huo. Sasa sikia, potea kabla sijafumua ile bichwa lako nikamwaga ubongo hapa nikachafua mazingira.
Lakini bosi.
Tombo huyo.
Jofu. Wa Jofu. Niambie je.
Ah, kama kawa inakuwaje Kente mwanangu?
Fresh ndugu yangu.
Ah, kitambo sana afu unazidi kupauka sasa hivi. Shida nini mwanangu?
Unajua maisha yenyewe mwanangu, life tight. Sema umependeza mwanangu yani da. Eh?
Ah, kawaida mwanangu, Mission Town si unajua tena sasa hivi tunapiganisha huku na huku, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, hata kwenye kuvaa tunajizingatia.
Eh, kweli.
Kwani wewe una mishe gani sasa hivi hapa mjini?
Mimi nipo tu town hapa, maisha yamekuwa tight ndugu yangu yani hivyo.
Sema wewe mwanangu mdananda sana afu unazingua. Yaani hapa mtaani hapa, yaani nakwambia kuna nani kibao, opportunity kibao.
Ndio nipe nani hiyo michongo mzee. Maana mimi sieleweki ndugu yangu.
Oa nikugei michongo utaiweza lakini.
Mimi ndaweza kwa maisha yalivyo tight haya. Yaani mwanangu mimi ndapiga huo mchongo.
Oa sasa sikia, kuna bi mkubwa mmoja hapa nakugea namba umcheki.
Kwanza si unajiweza mwanangu, msuli unao nini? Oya, chukua hii namba ya ubi mkubwa. Mimi nahakikisha wewe utafanya kweli. Chukua namba hii. Mvutie waya ubi mkubwa. Mimi naamini mwanangu wewe unaweza.
Kweli? Mwe napenda kupendeza kama wewe mzee.
Amini kwamba. Oya, hiyo hapo imeisha, yani kuhusu ubi mkubwa mwanangu. Oya, mivunga nje nje mwanangu. Oya, kwa wewe fanya kweli mwanangu.
Haina noma. Pamoja.
Tutakutana babu.
Poa poa.
Poa.
Da, mwanangu Jofu, mwanangu unanitenga.
Ah, mwanangu afu unazingua hilo jina la primary huko.
Ah.
Jof Jof jina gani bwana? Oya, sasa hivi niite Jay wa micharazo mwanangu.
Aga, aga.
Ah.
Je, wa micharazo.
Wewe vipi wewe? Ah.
Mwanangu umepotea, sijakuona siku ngapi hizi?
Wewe mwanangu acha tu changamoto hizi, nilitekwa mwanangu.
Ah, wewe bwana wewe acha kunizingua. Wewe umeanza kumchalazia mpaka mimi.
Ha.
Mwenzako alimteka akavunja vidole vyote akaacha kidole cha kati. Haya wewe umekufanyaje?
Wewe mwanangu, yani mimi nilitekwa na wewe bimshangazi mmoja hivi.
Eh bwana wewe.
Tulikuwepo hotelini wiki moja. Sio poa mwanangu.
Ah. Eh bwana wewe, eh?
Hey.
Unaona mwanangu sikuelewi hilo wewe.
Sasa kushani haya kawaida, si unajua tena sasa hivi ndio mambo wanaotuweka mjini au mashuga mami hivi.
Eh. Ah.
Kwa ndo hivyo tunaendelea kuishi kama kawaida.
Watoto wa mjini wanasema mishangazi mwanangu wewe, mbona mshangazi?
Mishangazi hiyo hiyo mwanangu tunayotuweka mjini hivyo, si unajua tena.
Eh? Wewe mwanangu sasa hivi upo zako na mshangazi nini?
Ah, amini mwanangu, sema nini?
Eh.
Mimi kuna sehemu moja hivi nataka niwahi kwa sababu hata ninakotoka huko nimekutana na yule mshikaji wako ambao umepanga naye pale, naye ana story kibao yani. Ah.
Ah, huyu nani KENTE?
KENTE mwenyewe huyo nilikuwa nampa michongo fulani hivi, si unajua naye akae mjini hapa.
Ah, KENTE miayusho, KENTE kumkataa.
Nimempa.
Mimi mwenyewe mwanangu hapa nishamkataa kwangu. Anakujaga mwanangu hapa anakopa mayai, anakopa nini, nimemkataa. Yule bwana kwanza mwanangu ana maisha magumu sasa hizi.
Amini.
Ana maisha magumu balaa. Yule bwana kamfubasa mwanamke. Unajua mwanamke yule ana rangi fulani hivi. Yule demu hawezi kafubaa. Yaani yule demu ukimweka hivi yule pale demu mwanamke yule hapa, ukiweka kabisa kaki hapa wanafanana. Yule bwana anakula majani kama mbuzi. Wewe mtu aweza kanike anakula majani mpaka akienda chooni hayasagiki.
Ah, mwanangu tena unaanza kumsnitch hivyo bwana.
Lakini mimi ndo nakwambia mwanangu, mimi juzi nimeingia chooni katoka tumepishana naye. Nakuta na manyasi kama mbuzi.
Au sio?
Haki ya Mungu tena.
Ndio maana mimi nimempa namba ya Sugar Mami naye aende akapambane huko akajaribu bahati yake aje kuwa kama mimi.
Ah. Kwa nataka kwambia umempa namba Sugar Mami.
Mimi nimempa yeye mwenyewe kama yani ashindwe yeye, kama kushindwa akashindwe yeye, lakini mimi namba nimeshamgea.
Ah, lakini yule bwana mvivu, mimi nakwambia.
Sasa kuna uvivu, yani unajua kuna uvivu wa kazi afu kuna uvivu wa sehemu nyingine. Sasa kuna Sugar Mami nako atashindwa.
Eh?
Ah, wewe kule lazima aweze bwana.
Kweli?
Au hataki kushaini. Na wewe ukitaka mimi nakupa tu mwanangu.
Ah, mimi siwezi kuchanganywa na KENTE bwana. KENTE unajua mzembe mzembe, eh.
Oya wewe. Mimi ngoja mwanangu niamshe hivi. Naona kama na wewe stories zinazidi sana.
But haina noma mzee wa micharazo. Wacharaze.
Oya wape hayo huko.
Poa. Poa poa. Sema hapo sasa kunipa hiyo taarifa mimi ndo umeharibu. Ili friji lenye compressor mbovu, halina milango. Hapa nafsi na nsuta. Kaka, niangalizie mwanangu hapa mara moja.
Hamna noma.
Eh, poa bwana, ngoja wewe ufike wa moto moto bwana.
Ah, poa.
Ah. Shemeji. Shem.
He, makelele nini tena?
Shem na buyu wa moto moto.
Umefanyaje?
Weka kwanza kwa njoo. Sasa tusikie. Njoo tuongee mbali kidogo. Shemeji yangu. Shemeji nilichokutana nacho huko. Acha kabisa. Shemeji unakuja kitu kinaitwa sugar cane.
Shuke kipi?
Sugar slump.
Sambo, shemeji bwana unanichanganya vitu gani hivyo unaniongelea sio?
Sasa shemeji, kuna sugar cane, kuna sugar slump, afu kuna sugar mami.
Shemeji, unaona unanichelewesha. Nenda kwenye pointi basi.
Yaani sugar mami watoto wa mjini tunasema mishangazi.
Ha.
Shemeji, shemeji.
Mshangazi? Mshangazi kwani si unauzwa huko?
Shemeji, hata na mshangazi kaja.
Ehe.
Shangazi, shangazi tena. Shemeji yangu. Bwana KENTE anakuchiti.
Chiti.
Anakusaliti.
Mume wangu?
Huyo huyo mume wako.
Shemeji, naomba usiniletee taarifa za uongo. Sipendi taarifa za uongo. Shemeji, nitakukanda.
Ah, nishawahi kuangusha. Nishawahi kuletea habari ambayo sio. Siku zote nakupa taarifa zenye uhakika. Nakupa mchele ulionyoka. Nakupa ubuyu wa Kiarabu sio wa Kiswahili unakula mpaka unachubuka ulimi.
Ah, wewe hizo habari umezitoa wapi?
Nimekutana na rafiki yangu mmoja hivi. Ndo ananiambia. Unaona bwana? Ananiambiaje? Mume wako kapewa namba ya wewe mashuga mami sasa.
Mume wangu?
Mshemeji, haya mashuga mami ni mwanamke ni mmoja alipo hivi. Mapana 60, marefu kujiachia.
Wewe shemeji, mume wangu mimi?
Mume wako huyo huyo atakuja kuletea wewe gono, atakuletea kaswende.
Kente huyu?
Huyo huyo. Sawa. Mimi nakwambia kabisa.
Au unamfananisha?
Ah ah.
Jamani.
Nani? Mama Jafari yule mama mbaya sana yule.
Majafari?
Mbaya sana Mama Jafari.
Alafu shemeji, Tulikuwa tuongelea habari za Majafari alafu sasa
Nasemaje? Yule mama Sonia kuna kikundi ya tuzulumu hela zetu. Yule mama alituambia sisi kuna kikundi, kuna sherehe ya Mzee Juma.
shemeji usinichanganye. Tena usinichanganye. Hatukuwa kwenye hizo mada za sherehe za Majafari.
Nakwambiaje? Kuna kikundi kule. Tulikubaliana vizuri kabisa atuletee nyanya zilizoiva. Mwisho wa siku ametudhulumu hela zetu.
Wewe, nitakukanda shemeji.
Sasa shemeji, sikiza, hela yako lazima irudi. Hela yako irudi shemeji.
Shemeji nitakukanda. Kent. Mimi kila siku muda nanilisha majani matembele. Alafu kumbe hela unakuwa nazo unapeleka kwa wanawake.
Naomba nisikilize.
Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo Kente?
Naomba nisikilize mke wangu.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini Kente? Kwa nini?
Nisikilize. Nisikilize mke wangu.
Kente, unanifanyia nini?
Hapana, sijakufanyia mke wangu, sijakufanyia mke wangu kipenzi, sijakufanyia kweli.
Unanifanyia hivyo mimi Kente, mimi. Ama
Sijakufanyia. Naomba unisikilize nikwambie basi. Naomba unipe hata dakika moja nikwambie ukweli ulivyo.
vingapi mimi nakuvumilia? Mara ngapi Kente mimi nakuvumilia?
Mke wangu.
Umefikia kiwango cha kunifanyia yote.
Hapana, siwezi kufanyia hivyo mke wangu, siwezi kufanyia hivyo kweli. Ipo hivi mke wangu. Ni sahihi ulichoambiwa, sawa. Lakini ukweli ndani yake, sawa.
Aya, ukweli ni upi?
Mimi sawa nilipewa hiyo mchongo wa hiyo kazi na jamaa wangu, lakini nilipofika nikaona ni kazi ya kulala na mshangazi sijui na nani. Nikaachana nayo na nimeachana nayo kwa sababu nakupenda mke wangu.
Kwa uliacha nao kulala na
Sijafanya hivyo mke wangu, naomba uniamini.
uhakika kweli.
I'm serious. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Twende ndani mke wangu. Je, michelazo?
Oa, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa au sio?
Fiti.
Fiti. Sema nini mwanangu?
Oa.
Kwa hiyo mwanangu kaona mimi wa mishangazi au sio?
Kwa mwanangu nataka nikupe mchongo gani kwa mfano? Au nataka nikupe michongo ambayo yani inakuwa yani riski sana. Mimi nimeamua nikupe ule mchongo, najua utakutoa. Usione watu tunang'aa, tunafanya hivi. Wewe unafeli na wewe.
Ah, je, mimi mwanangu kushaini kote huko jamaa wangu ndugu yangu nikajua labda ndio ile, kumbe town hapa ndio kumbe ndio mambo ya mamshangazi. Hapo mwanangu umezingua. Afu mimi na mke wangu nampenda mke wangu siwezi kufanya ujinga.
Yaani
Afu hiyo inakuwa sio hizo mambo. Eh? Wewe kushaini kote huko kumbe mamshangazi town hapa.
kwa mwanangu ulitaka nitoe hela mfukoni kwangu mimi nikupe. Mwanaume mwenzangu, nikutolee hela mfukoni nikupe. Nimekupa mchongo unakushinda. Mwanangu naweza anza kuona kama ni wewe wakuja. Nilikuwa nakuona mjanja lakini naanza kuona mdananda for sure.
Kwa hiyo mimi wakuja ndugu yangu sasa hivi.
Ah, wewe unazingua.
Kisa mamshangazi.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Lakini kama unataka mchongo mwingine mimi nitakupa wako wa kutosha tu. Yaani kakae kajifikirie tu mwanangu. Mimi ule mchongo naweza nikakupa wako wengi hapo wanamwaga minoti kinoma.
Mwanangu kumbe sio.
Ila wewe mwenyewe ndo unafeli tu.
Mboga majani tamu hiyo leo.
Kama udhiki tu. Tamu udhiki.
Singage basi mke wangu.
Kila siku nanilisha mimboga mijani, mimboga mijani hadi utumbo wangu utakuwa kijani. Shachoka maisha haya.
Kununga au nikulishe mke wangu.
Toka hapa shule mwenye staki.
Yale mapenzi zamani yameshashuka. Kisa mkunungu sasa. Lakini haya mapito mke wangu.
Shemeji.
Mungu atakuja kukaa sawa.
Sasa ningekuacha kama ndio hivyo.
Shemwake.
Karibu shemeji.
Ah, asante. Leo mpo wote leo. Mpo wote leo.
Karibu tule.
Ah, asante bwana. Naona kama mambo ya Kisukuma hivi, ugali mkubwa na mdogo. Wewe ugali mdogo mnatumia kama mboga. Ah. Sema mjiangalie bwana, hayo majani hayo. Kuna jirani yangu mmoja, kuna sehemu nilipanga alikula miezi mitatu mfululizo. Akawa na nani usiku anawezeka kama mbuzi, yani me me me.
Afu wewe, kama hutaki kuja kula, mbona unaanza kuongea maneno yako? Afu huo umbea umbea huo. Eh? Wewe ni mtoto wa kiume hata kama jirani yangu bwana. Hebu acha hizo mambo bwana.
Ah, jirani utaniwi? Eh?
Shemeji kama hautaki nenda.
Ah, kwa hiyo mnanifukuza. Na mkishiwa chumvi kwangu msije.
Bwana nenda huko.
Msije, sababu gani hamtaniwi? Wewe bwana leo kumbe hujaenda kazini eh?
Sio wala nipo nyumbani hapa. Unaweza hata sijaenda misha.
Ah. Kazi hamna nini? Ah, haya bwana basi mimi ngoja niwaache jamani.
Haya.
Mabaya kulishana majani.
Yataisha tu mke wangu, usijali.
Kwani uongo lakini?
Japo ni mbea mbea, lakini anachoongea ni kitu sahihi. Na kinachoniumiza zaidi mume wangu, sijui kama tuna gundu.
Kwa nini?
Yaani umetuma maombi ya kazi sehemu tofauti tofauti, lakini hamna majibu wala matokeo.
Ah, kuhusu hilo mke wangu, ondoa shaka kwa sababu mimi naamini kama ya kwetu ni ya kwetu tu. Mungu yupo, eh?
Mpaka lini mume wangu?
Hapana, tuwe wavumilivu tu mke wangu. Wewe usijali. Sawa? Umeshiba?
Nimeshiba.
Kweli?
Shazoea maisha ndivyo hivyo. Sasa nisishibe.
Eh.
Hata kama nikisema sijashiba utaniambia nishibe.
Ah, sawa mke wangu.
Napitia depression, naweza sema I'm crazy. Wanasema siwezi, but I just keep on walking. Better see me I'm walking, rather see me I'm balling. I don't pick up the phone when you calling. I'm so lonely, I'm feeling too ghosty. I got bitches on me like Muswati. Niggas got eyes on me like I'm Paki. I've been feeling too high when she's sucking. Shavuta sana ujani na kaki. Mchizi natoka kitani. I'm living my life and I'm happy. Wanangu wanasema michuso utapata chances, you gotta be happy. Itapambana itapokuwa, what's gonna be my last day? Ndoto zangu zitatimia before. I told my mama, told my dad, please don't cry.
Eh, hello.
Nazungumza na Kente King'ung'e.
Ndio, ni mimi Kente King'ung'e.
After my last day, everything is gonna change. Ukurasa mpya kwenye maisha bila mimi. How you gonna feel? Utafurahi ama nawe utakuwa deep in these feelings. Time is gonna tell. Naona haters wanna hate, wanaleta flowers when you're already dead. That's an indicator these niggas do not care. Namwomba Mungu aniweke safe. Tapambana itapokuwa, what's gonna be my last day? Ndoto zangu zitatimia before. I told my mama, told my dad, please don't cry. 'Cause everything is gonna change.
Mke wangu. Mungu mkubwa. Uko wapi? Uko wapi? Mke wangu njoo njoo njoo. Hebu achana na hiyo nani? Achana nayo. My God, my God. Ah, pole pole pole. Mke wangu. Ukisikia Mungu mkubwa, bwawa la samaki, kingi maji. Wewe.
Wewe matatizo gani mangu unataka kuniua mwenzio?
Sasa mke wangu, akaa hapa sasa nikuulize.
Jamani.
Mke wangu, na habari njema na habari nzuri.
Habari gani hizo sasa mume wangu lakini?
Mke wangu, unakumbuka nilipeleka nyaraka zile na vyeti vyangu sehemu kuomba kazi?
Aswa nitasahau mume wangu.
Sasa wamenipigia simu.
Kwamba inabidi nikaripoti kazini. Zuri zaidi. Tumepewa gari, tumepewa nyumba. Yeah.
Mume wangu.
Yeah.
Hey. Kwa tunaondoka lini sasa mume wangu?
Mke wangu, yani saa hizi tunaondoka.
Saa hizi?
Beba tu baadhi ya nguo maana kule kwenye nyumba kuna kila kitu.
Yeah.
Beba tu baadhi ya nguo.
Nilijua tu mume wangu, nilijua lazima utafanikiwa. Kwa hiyo yale manguo mengine mengine yabaki.
Achana nayo mke wangu. Sasa hivi mwendo wa pamba, mwendo wa nini, mwendo wa vyuku.
Kwa hiyo hata kwenda nilikuwa naenda kununua majani. Kwa hiyo siendi.
Ah, achana nayo tena.
Kweli?
Jiandae mke wangu chapu.
Kweli Mungu mkubwa hizi.
Afu mume wangu, inatakiwa tupitie sasa saluni. Mimi ndevu mirefu mirefu.
Kweli.
Unajua hapo unakuwa smart.
Ndio kuchonga kaucheni.
Unaona? Ah, afu shemeji vipi? Atumwage.
Ah, ndugu yetu jirani yetu. Angoja tumwage. Unajua hatuwezi kumtupa, afu na hivi vitu nadhani tumwachie mwenyewe.
Yeye mwenyewe?
Tumwachie vitu. Ndugu yetu Pingili.
Ah, nyewe bwana mmeshaanza bwana, mimi hela umeme sina bwana. Ah.
Shemeji toka kwanza.
Toka mimi na ngoma gani?
Acha mambo yako Pingili, njoo bwana, si ndugu zako bwana. Eh?
Mlango wenyewe ufunguki. Ah.
Vipi ndugu yetu?
Mimi nishawaambia mimi sina hela. Chumvi zenyewe ndani hamna, hamna sukari, hamna nini. Yaani nipo nipo tu.
Sasa basi ndugu yetu. Sisi hatujakuitia masuala ya chumvi, sijui masuala ya mboga, masuala ya sijui ya nini, sijui zimefanyaje.
Najua tunataka mkimbie kodi ya mwenye nyumba.
Sisi bwana hatujakuitia kwenye haya mambo sijui mara sukari zimfanyaje. Sisi bwana tumeona sio vizuri kuondoka bila kuaga. Mimi nimepata kazi bwana. Kwa hiyo sitakaa tena hapa na mke wangu. Alafu hiyo kazi tulioipata, tumepewa nyumba ya kuishi, tumepewa na gari pia ya kutembelea.
Tembelea.
Sawa. Kwa hiyo tumekuja kuaga pia vitu ambavyo vipo ndani kule utaangalia vinavyokufaa.
Kila kitu.
Au sio bwana ndugu yetu?
Alafu kitu kingine shemeji, ukiona huna muda ya kupika pika, unakuja nyumbani unakula. Kila kitu utapata.
Kumbe bwana umesoma wewe.
Ya, nimesoma. Namshukuru Mungu nimepata kazi.
Na mimi nilijua tu. Nilivyoishi na wewe siku zote kwa nakuuliza, huyu bwana mbona ana kichwa cha staili hii? Hivi ni vichwa vya kina Lipumba hivi maprofesa wale.
Ah, umeshaanza bado hujaacha mke wangu wewe mtoto.
Mume wangu hebu achana naye huyu, naye umjuage na shemeji bye.
Halo, basi ndio hivyo wewe utaangalia vitu vinavyokufaa.
Ah, jamani, kwa hiyo mmehamia wapi sasa?
Naona
Ah, tumeambia kwenye hela huko.
Wenye hela.
Eh.
Haya bwana, msibadilishe namba ya simu basi.
Ubaki salama, baki salama, baki salama.
Ah, yani siamini kabisa. Yule bwana kichwa chake kikubwa kile kibaya, ameshindwa, ameweza kukalili material. Mimi kichwa changu kidogo dogo mwenyewe. Nimeshindwa. Kweli huu ni uzembe tu.
Napitia depression, naweza sema I'm crazy. Wanasema siwezi, but I just keep on walking. Better see me I'm walking, rather see me I'm balling. I don't pick up the phone when you calling. I'm so lonely, I'm feeling too ghosty. I got bitches on me like Muswati. Niggas got eyes on me like I'm Paki. I've been feeling too high when she's sucking. Shavuta sana ujani na kaki. Mchizi natoka kitani. I'm living my life and I'm happy. Wanangu wanasema michuso utapata chances, you gotta be happy. Itapambana itapokuwa, what's gonna be my last day? Ndoto zangu zitatimia before